Yes, ni wakati mwingine tena katika habari za michezo za Battle TV na mbele yako ninaye mmoja kati ya wadau wakubwa wazee ambao wana vitu vingi sana vya kuzungumzia soka hasa hasa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Si mwingine ni mzee Mpodo wa Simba, tuzungumze naye leo ndani ya maiki na kamera ya Battle TV. Mzee Mpodo, shikamoo mzee wangu.
Marahaba, habari yako kijana wangu?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Tuanzie hapa kwanza.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo, ikiwemo na Simba pia, miongoni mwa vitu ya Mungu pia. Kwanza tuishukuru FIFA, tuishukuru CAF, tuishukuru TFF na Simba yenyewe, kwa sababu pasina Simba kuonyesha ubora wake barani Afrika, mashindano haya yasingekuwa kwa mara ya kwanza yanaanzia kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini uimara wake, umakini wake ndio umepelekea Simba mpaka FIFA na CAF wakaiheshimu hiyo klabu, wakakubaliana kwa mara ya kwanza mashindano yanaanza barani Afrika, Super Cup yakafanyike Tanzania. Maana yake ukisema Tanzania umeitaja Simba. Kwa hiyo kwa hilo ni wape hongera watu wote walioliona hilo na watu wote walioko nyuma ya hilo, wakae wakijua kwamba Tanzania inapata heshima kwenye mpira kwa sababu ya Simba, sio timu nyingine yote,
Kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Simba. Sio nielewa vizuri. Kwa hiyo katika hilo sisi wenye Simba tumelipokea kwa pamoja na tuwahakikishie watu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu mimi ndo mtu peke yake ninayewakilisha Afrika Mashariki na Kati kwenye kombe hilo, kwamba sitowaangusha. Nitasimama imara na nitafanya vitu ambavyo itapelekea watu wote wa Afrika Mashariki na Kati watakaa kwa furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya pili. Kwa hiyo wasio na wasiwasi katika hilo, tumejipanga. Ahali tunamjua kwamba kwa mpira wa Afrika naweza kusema kwa namna moja au nyingine ni baba, kwa sababu yeye anaongoza kuchukua vikombe vyote vinavyosimamiwa na chama cha mpira barani Afrika CAF. Lakini Ahali mwenyewe anajua kwamba huyu nilopangiwa naye sio mtu mdogo kama baadhi ya watu wengine wanavyozungumza. Sababu Ahali na Simba hawajawahi kutoa suluhu hata mechi moja. Ahali akija Tanzania anakufa, Simba akienda Misri anakufa. Kinachotakiwa tu kwamba mechi ya kwanza atakayewini kwa idadi ya magoli itakuwa na asilimia 90 ya kusonga mbele. Na hili ni kuhakikishie wewe na chombo chako cha habari na Watanzania wote na wana Afrika Mashariki na Kati wote kwamba Simba tutakachokifanya kwenye mechi hii, Mwenyezi Mungu shahidi, hatosahau mtu yote mwenye akili timamu. Hatujawahi kujipanga na kufanya ubaya mkubwa kwenye kuzitafuta pointi tatu. Toka Simba imeanza mechi hii itakuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo watu msio na wasiwasi katika hili. Sisi tumeipokea ratiba jana vizuri kabisa, na vijana uzuri wake wote wako fiti, kwa sababu mmoja tu ambaye ni goalkeeper Aishi Manula, na yeye pia ameshaanza mazoezi. Naamini mpaka kufika mwezi wa 10 tayari atakuwa yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba tuko vizuri na maandalizi yetu yanakwenda vizuri mno. Na uzuri zaidi hata kocha jana amezungumza na mwenyekiti wa kamati ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, unaona Abdalla, kwamba lengo letu sio kuishia hatua ya robo. Ndio maana amezungumzia mashindano yote mawili, Cup na ni Super Cup na klabu bingwa Afrika, kwamba huko nyuma malengo yetu yalikuwa ni robo robo robo. Kwa hiyo Super Cup hatutaishia robo, wala klabu bingwa hatutaishia robo. Malengo ni kuitafuta nusu au fainali, kwa sababu tulikotoka mbali mpaka kufikia tuwe robo robo takriban miaka 4 au 5. Sasa hivi na maana hatuna cha kuongopea watu, tayari tushakuwa tumekomaa, so wadogo tena kama walivyo wenzetu. Kwa hiyo tuhakikishie watu sasa kwamba sasa tushakuwa tumeota meno ya kutosha, tunaelekea kuzuri zaidi kwenye nusu mpaka fainali. Kwa hiyo Super Cup tutafanya vizuri zaidi na kila ubingwa tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu mazoezi tunayafanya ni makubwa na mazuri, sio kwa niaba hizi timu ni ligi sio ya Tanzania, sio ligi ya nini, hakuna. Kwa hiyo usiwe na hofu katika hilo, Simba itafanya vizuri tena sana.
Mzee Mpodo, kuna kitu ambacho sasa hivi mashabiki wengi wa soka wa Simba wanakiona bado hakipo sawa, lakini mnaenda kwenye hii michuano mikubwa, hasa hasa katika muunganiko wa timu. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi kuhusiana na Simba, japokuwa inapata matokeo, inashinda, lakini mashabiki wengi wa Simba hawaridhiki namna timu yao inavyocheza uwanjani. Mnaenda sasa kwenye michuano hii na unaenda kukutana na mkubwa hapa, sio labda kwenye makundi kwamba kuna kukutana mechi tatu nne. Hapa ni kwamba mechi ya nyumbani, ugenini, nje. Al Ahly unakutana naye, lakini kulikuwa kwenye mechi zile za makundi. Hii ni mechi ya mtoano. Nafasi ya Simba hapa Na kile ambacho kinaelezwa na mashabiki wa Simba, performance sio nzuri sana, unaionaje?
Kwanza ni kuhakikishia miongoni mwa mashabiki ambao walianza kulalamika, mimi wa kwanza. Kweli tulianza vibaya kwenye mazoezi haya nani ngao ya jamii sijui nini, sababu kwetu sisi ilikuwa mazoezi kwa niaba ya mashindano haya makubwa mawili ninayozungumzia.
Hii ya ligi.
Hii ya ligi Super Cup, maana tunazungumzia na klabu bingwa Afrika. Hii ligi ya Tanzania sijui ngao ya jamii, hii ilikuwa ni sehemu ya maandalizi tu kwetu baada ya kutoka Uturuki. Sasa hivi tayari ratiba imeshatoka ya Super Cup klabu bingwa Afrika, na uzuri wake kwamba hatuchezi mwezi huu wa 9, tunacheza mwezi wa 10. Ina maana hata hapo tayari itakuwa mechi za awali kwenye klabu bingwa Afrika raundi ya nini ya pili itakuwa tayari tushacheza naye Nkana Red ya Zambia. Na hali kadhalika Power ya.
Power Dynamo.
Na hali kadhalika hapa katikati tuna mechi kama 4-5 za kujipima nguvu. Na jana nilikuwepo kule uwanja wa Mo Arena. Mfumo wa sasa hivi ambao tuliulalamikia mashabiki, kocha ameshaubadilisha kabisa. Na hata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanazungumzia wazito kina Miquissone kina nani, naamini kama utaenda kuiona Simba leo utakubaliana na mimi kama timu tayari imebadilika. Mpaka kufika huo mwezi unayozungumzia wa 10. Yaani itakuwa sisi tuko vizuri zaidi. Sababu hilo hata kocha wali juzi kidogo wamfukuze. Walicheza mechi kirafiki kutoa draw goli 3-3.
Kocha wa Al Ahly.
Wao una play wali. Nibaki kidogo tu wamfukuze. Sababu goli 3 yeye amezitafuta kusawazisha. Ndio maana kipindi cha kwanza ameenda mapumziko hadi ashakufa 3-0. Lakini akapapachua papachua sababu ni mkubwa akasawazisha goli 3. Na kocha wao walipata misukosuko pia. Lakini hiyo bado sio sababu ya sisi Simba kukosa kujipanga vizuri ati tukiamini hali kwa hivyo. Hapana. Tutajipanga vizuri zaidi, na pale ambapo mashabiki walikuwa wanapiga kelele ikiwemo na mimi. Mimi nilikuwa mkweli kabisa katika hilo kwamba mwenendo wa kocha huu kama hatabadilika tuweze kufika mbali. Bahati nzuri nishukuru Mungu, wale ambao wana dhamana ya Simba mikononi mwao, manake ni uongozi, walisikia hilo na ni washukuru wana Simba pia. Wengi waliunga mkono hilo. Kwa hiyo makelele yetu, maoni yetu, ufahamu wetu kwa 100% umefanywa kazi. Na pili la kushukuru kama akina Klamo, akina Inonga, wote wamesharudi. Na hata jana Klamo katika mechi tuliocheza kirafiki ameshinda goli 1. Tulishinda 3-0. Klamo alifunga goli 1, goli la pili akafunga Fili, la tatu alifunga nani yule yupo mtu mmoja hapo Miquissone. Walifunga magoli 3. Na hao ndio miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunawalalamikia kwamba Fili lazima aanze kuliko John Bocco. Kocha ametusikia sasa hivi Fili na Baleki wanacheza. Ukija kumzungumzia Miquissone, watu wote walisema, hata kocha alikuwa wa kwanza kusema na uzito mkubwa. Tena ile alisema wakati wa Uturuki kule. Bahati nzuri alivyorudi hapa tulimwangalia mechi 2-3, kweli uzito ulikuwa mkubwa. Lakini sasa hivi ukimwona Miquissone wiki hii hutoamini kama ndo huyu aliocheza kwenye ile ngao ya jamii. Mwili umeshuka sana na mwepesi, yani yuko vizuri.
Na nimeona jana baada ya Simba kupangiwa Al Ahly, kona Miquissone amekuja pale akaposti picha akasema kwamba anafurahi wanaenda kukutana marafiki. Akasema Miquissone vipi tena hapa? Mbona anaonekana kama ana vibe hivi?
Ni kweli kabisa, miongoni mwa watu waliopokea yale matokeo ukiniacha mimi Miquissone wa kwanza. Maana yake kwamba nataka uonyeshe hali kwamba mlichofikiria kwangu sicho.
Yaani kwa nini walimweka benchi?
Kwa nini mlimweka benchi? Maana yake tu labda naweza kusema tu kama ni ukabila au sijui tuseme labda mambo yetu haya itikadi za kilangilangi kwamba mtu mweusi baadhi ya timu fulani huwa kubaliki zaidi. Na ndio maana akawa jana ile alikuwa na furaha ya kutosha kuliko mwana Simba yoyote. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, yeye na maana ameongea hata kwenye magazeti mengi ya jana mpaka leo yameandikwa hayo kwamba Simba kwa kauli ya Miquissone, naamini kitakachofanyika kwa mechi hii hakuna mtu yote ambaye atakuwa na akili timamu atakayesahau kwa miaka hii 10. Maana yake bado anakubaliana na mimi na watu wengine kwamba maandalizi yetu ni makubwa na mazuri zaidi.
Kwa hiyo kitakachoendelea kufanyika katika michuano ya mwaka huu pamoja na hii Africa Football League, watakosema kwamba kuna historia inaenda kutengenezwa hapa.
Hilo liko wazi. Na ndio maana miaka yote tulikuwa tunatumia chumba namba 4. Chumba namba 4 ni chumba cha kitaalamu kwenye Simba Sports Club. Lakini sasa hivi tumeamua kufanya vyumba namba 8, yani 4 mara 2. Wali mradi tuweze kufika pazuri zaidi.
Mzee Mpodo, mtufafanulie chumba namba 4, chumba namba 8. Nini hapa? Mbona kama fumbo hili?
Hii ni makao makuu ya kamati ya utendaji ya klabu ya Simba, chumba namba 4 ya kamati ya utendaji.
Makao makuu
Mtoto mdogo hawezi kuingia hapa. Sije tena ukapata shida, mama yako anauliza mwanangu kayeyukia wapi? Hiki ni chumba cha wataalamu.
Balaa lote katika mfumo wa utendaji. Maana yake nikwambia utendaji mambo ya kichawi, labda kwa ajili vijana sasa hivi mtaelewa lugha nyepesi.
Kamati ya utendaji.
Tumeamua kuongeza chumba namba 8 baada ya namba 4, kwamba tuna vyumba viwili, 4 mara 2 8.
Baada ya kuonekana 4 imeshindikana, haifanyi kazi sawa sawa.
Kwamba ni kweli baada ya kuona namba 4 inaishia kwenye robo karibu miaka 4, tukatafuta namna ya kujipanga. Yaani kama ingekuwa kwenye silaha tumeongeza mabomu ya B52. Mabomu haya aliyatumia Marekani kule Afghanistan wakati anamsaka Osama bin Laden, kwamba alikuwa anapiga na uwezo kuchimbua kutoka hapa kwa Ziziali mpaka Manzese chini kwa chini. Na wale watu wa Kandahari walikuwa na imani kwamba kwenye mapango ndio sehemu zao za kujificha kuliko kwenye makambi. Sasa mabomu yale ndio tutakayotumia Simba kwenye Super Cup na kwenye Klabu Bingwa Afrika.
Bwana.
Ndio maana tumeamua kuongeza vyumba viwili badala ya namba 4 tukaongeza cha pili, yani 4 mara 2 ni namba 8. Ndio maana kuhakikishia kwamba hii mechi itavunja rekodi kuliko mechi zote tulizowahi kucheza Simba Sports baada ya kuanzishwa kwake, inaenda kuandikwa hapa.
Na historia utakosema inaenda kuandikwa hapa.
Na ndio maana Miquissone uliona ameisherehekea sana hii mechi.
Nimeona jana baada ya draw ile kujulikana kwamba huyu anakutana na huyu, wanasimba wengi sana baada ya kusikia ni Al Hilal Al Ahli walishangilia wakasema huyu ndo tulikuwa tunamtaka. Lakini wapo ambao walikuwa wanahofia zaidi wakikutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Wengine wanakuambia bwana, bora tukutane na Mwarabu kuliko hao weusi wenzetu hawa. Tutakasema Simba mnawaweza sana Waarabu au vipi mpaka mnaogopa hao weusi wenzenu hawa?
Kwanza nikuhakikishie Simba hana cha kumwogopa Mwarabu wala mtu mweusi. Simba hakuna mtu yote mkubwa barani Afrika ambaye hajawahi kumfunga, labda asiwe mkubwa. Si unanielewa? Ukiwa mkubwa lazima Simba atakufunga tu. Na inaweza ikatokea na wewe pia ukamfunga Simba. Sundowns mpaka leo yeye ndo anatutafuta sisi kuliko siku nitafuta Sundowns. Kwa sababu sisi tushacheza naye juzi tu hapa mwaka 90. Na utasoma ndo kwanza nasajiliwa kwenda Simba kwa mara ya kwanza. Tuliwafunga mechi zote mbili. Sema wakati ule Sundowns ile ilikuwa ina mdhamini, haikuwa na timu ya hela wala ilikuwa watu wa kucheza mashindano magumu. Sababu wakati ule ndio wametoka kwenye kufungiwa. Ndio South Africa ilifungiwa na FIFA kutokana na ile hali ya kisiasa wakati ule. Kwa hiyo kutoka hapo Sundowns na Simba wanapishana pishana tu kwenye ratiba ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana nikuhakikishie kwamba hawa wanayehofia nani Mamelodi Sundowns kwa lipi? Yaani kweli umeogope Sundowns kuliko hali? Kwenye mpira wa Afrika Sundowns ni mdogo sana. Kwa sababu Sundowns hata mara 4 hajafikisha kuchukua klabu bingwa Afrika. Kuna watu akina Ahly wamechukua mara 5, mara 6, au akina TP Mazembe wamechukua mara 3, wanatafuta mara 4. Sasa unamwogopaje mtu ambaye kila siku yeye huwa anaanza nusu nini, akifika nusu au finali anaondolewa? Tuogope watu kama hawa. Unajua nikwambie kuna watu wengi hawajui kufuatilia rekodi vizuri. Ahly ya Misri National wenyewe inapenda kutumia jina hilo. Ukihesabu vikombe vyote vikubwa na vidogo duniani, ndio timu iliyochukua vikombe vingi kuliko timu yoyote duniani. Yaani viwe vya ligi, sijui vile vikombe vya mfalme kwa kule kwao, sijui klabu bingwa Afrika nini, jumlisha, jaribu kuangalia hata kwenye YouTube. Yaani ni timu iliyochukua vikombe vingi kuliko timu yoyote duniani. Sasa ukizungumzia mpira useme hali umogopi, unamwogopa Sundowns. Hapa itakuwa bado hujakaa sawa sawa. Isipokuwa tu kwamba wao ndio hao imani zao ulizosema kwamba wao wanaamini Mwarabu yoyote akija Tanzania anafungwa na Simba. Sasa hili sio Mwarabu, timu yoyote ikiwa ngumu, ukikanyaga ardhi ya Tanzania lazima ufe tu. Na ukitaka hilo fanya tafiti timu ilizomfunga Simba. Ni timu ndogo ndogo za ajabu tena kwa dharau yao wenyewe. Mfano kama Stella Abidjan tulienda kule mwaka 93 kucheza ile kombe la CAF wakati ule. Tulipoenda kwao tumetoa suluhu bila kufungana. Na Simba baadaye kutoka kule kuja huku tukadharau kwa sababu ile imani hizo unazosema kwamba mgeni yote kwa Mkapa atoki mtoka tunatumia uwanja huru. Dharau yetu ikatupoza. Hata wale watoto wengine nani tuliwafunga goli 2-0 wakaja hapo katufunga goli 3-1. Ni hivi vitoto vidogo vidogo hivi. Hivi ndio vinaweza kuisumbua Simba. Lakini timu yenye akili yao kabisa, unavotoka kusema enda Tanzania, wenyewe wanajua kabisa kwamba tunachofuata ni kifo. Ila unachotumia ni ile kugadi jinsi gani ya kulinda tusifungwe magoli mengi ili tusidhalilike. Na sisi tumebaini hayo. Mfano mwaka jana tunacheza ile timu ya Morocco, nani alikuwa mabingwa watetezi waliotu leo nani? Wydad. Wydad hapo tuliwakamata kila idara, tukafanya uzembe tukafunga goli 1. Na tulivyoenda kwao tulicheza mpira ambao hata Waarabu mpaka leo uwanja ule wa Mfalme nani hawatosahau ile mechi. Na wakatuangukia goli 1 kwa uzembe tu wa beki wetu ule nani Onyango, kwamba alikabia macho anaangalia mpira unazunguka. Yule dogo alisalimu kaza kustuka, jamaa ashapiga kichwa huu hapa. Alijitahidi kwa nguvu zote.
Lakini ule mpira ulimzidi nguvu, ikawa goli 1-1, tukaenda kutolewa kwa penalty. Sasa makosa yale hatutoyarudia tena kwenye mechi ya Ahly na hizo zinazofuata za klabu bingwa Afrika.
Makosa yale hawatarudia tena katika mechi zinazofuata na hizo zinazokuja za klabu bingwa pamoja na za ligi.